Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Tunaguza siasa mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Hapa tutaongea siasa kidogo na tunasema UKWELI yetu kidogo, ndio vile tunatazama. Penda UKWELI, ukufe na UKWELI, ukufe kama umesema UKWELI, alhamdulillah. Let the truth kill you, alhamdulillah. Haya, hapo tuko na sultani mwenyewe, Joho mwenyewe, Governor 001. Huyu jamaa hako na leadership. Hata kama unamchukia na njia yoyote, hata kama unamchukia na njia tofauti, Joho is a leader. Joho, tukiwacha tu tofauti yetu kama watu wa Coast, kama nyinyi watu wa Coast, wache tofauti yenu. Kama watu wa Coast, wache tofauti yenu. Wache kusema sijui Joho ni Banjun, sijui Joho ni aina gani, sijui nini, sijui Joho ni Mwarabu Bantu, sijui Joho ni Bantu, sijui Joho ni Mwarabu, sijui Joho si Mijikenda, sijui Joho si Bantu. Tuache tu hizo fala, tuache tu hizo ujinga, tuache hizo tofauti ya ukabila, tuache hizo tofauti ya mlango, tuache hiyo jinga. Joho can be a kingpin of Coast. Tukiangalia tu, tuache tu ufala. Tukiangalia tuweke tu Joho kando, tuweke Joho hapo kwa meza, tuweke Kingi hapo kwa meza, tuweke huo Mohamed Ali hapo kwa meza, tuweke Hassan Sarai hapo kwa meza, tuweke huyu mama yenyu Asha Juma kwa meza, tumweke Muji, sijui huyu former governor wa nini, former governor wapi, tuweke hapo, ama governor pia wote tuweke hapo, tuangalie ni nani anafaa akuwe kingpin ya Coast kwa siasa, kwa pesa, kwa kuongea, kwa kujipresent kwa watu. Tuongee tu UKWELI. Nyinyi watu wa Banju, nyinyi watu wa Mijikenda, nyinyi Pokomo, nyinyi Taita, nyinyi Giriama, nyinyi Wadigo, nyinyi Waduruma, nyinyi Waswahili, nyinyi Shelisheli, nyinyi Waarabu, tuweke tu hiyo tofauti yetu nyuma, tuache hiyo jinga yetu nyuma, tuache hiyo fala yetu nyuma, tuache hiyo Swahili nyingi nyuma, tuache udaku nyingi nyuma, tuache pangenge nyingi nyuma. Tuongee UKWELI. UKWELI itakuweka free. UKWELI afadhali ya kuue, tuseme alhamdulillah. Let the truth kill you to say alhamdulillah. UKWELI tuseme. Joho Mombasa pale ni nani anaweza mchapa kwa siasa? Tuongee UKWELI. Weka watu wenyu unasema. Weka gavana wa Tana River hapo kwa meza. Weka gavana wa Kwale hapo kwa meza. Weka gavana wa Lamu hapo kwa meza. Weka gavana hapo Mombasa kwa meza. Weka gavana Taita Taveta hapo kwa meza. Weka gavana wa Kilifi hapo kwa meza. The former governor and the present governor weka hapo kwa meza. Tuongee UKWELI na weke hawa ma MP. Tuweke hawa ma MP, former MP, former senators, present senators. Tuweke hapo juu ya meza. Wale ma MCA wote pia tuweke, wa women rep tuweke. Tuangalie ni nani anaweza kuwa kingpin pale. Tuweke Joho. Joho bado ana ya, tuweke tu, tuache tu mambo nyingi. Tuache tu mambo nyingi. Tuache tu chuki ya shilingi 2, chuki ya shilingi 3, chuki ya shilingi 4. Ni nani anaweza shinda Joho pale Mombasa? Ni nani anaweza kuwa kingpin pale Mombasa? Joho bado anachapa watu. Joho bado anawaongoza. Lakini kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya madharau, kwa sababu sijui mimi nini, sijui nini, ndio maana wana kingpin.